Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Daktari Alfred Mutua alisema haya alipozuru miradi ya maendeleo inayoendeshwa na nchi ya Canada kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu na Chuo cha Kitaifa cha Ufundi katika ukanda wa Pwani.
They have come and used Canadian taxpayers' money to invest in this country in educating our people. When you look at the work that they have done here, they have a program called Kenya Education for Employment. And what they are doing is they are training our students to be ready for employment.
Waziri Mutua aliongeza kuwa serikali ya Canada tayari imewekeza shilingi bilioni 8.1 na inapania kuongeza shilingi nyingine bilioni 2 kwa miradi hiyo.
They are pumping in 1.8 billion Kenya shillings to educating our young people in this country of their money. And now they want to roll the program for another 2 billion shillings. Na wanijui nitawakamua waache 5 billion shillings ndio watu wetu waweze kupata nini? Masomo na waweze kupata mali. And that is the essence of having foreign friends you can work with, you can deal with them.
Miradi hiyo inalenga kuleta ushindani katika sekta za kilimo, kazi za mahoteli na ustawishaji wa kawi ili kuongeza nafasi za kazi kwa vijana wa nchi hii.
I'm going to Canada sometime later on this year to sit down with my counterpart to agree on the number of jobs that Kenyans will get in Canada, so that students studying here can apply for employee, can apply for jobs in Canada and others, and they can go straight from here and plug into jobs in Canada.
Waziri Mutua alikuwa ameandamana na naibu wa balozi wa Canada humu nchini Warren Moki na mkuu wa kitengo cha ushirikishi wa maendeleo katika Wizara ya Elimu Balozi Angeline Musili. Fredrick Wambua, Undugu TV.